Wa jinai imesema imepata habari muhimu kwenye uchunguzi wake kuhusiana na mauaji ya mhariri wa video wa shirika la KBC Betty Barasa. Mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti amesema wapelelezi wameagizwa kuhakikisha waliotekeleza mauaji hayo wanachukuliwa hatua. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni pia limetoa wito kwa hatua za haraka dhidi ya waliomuua mwanahabari huyo.
Majuma mawili tangu kuuawa kwa mhariri wa video katika shirika la KBC Betty Barasa, wauaji wake bado wako huru. Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai bado hawajamtia nguvuni mshukiwa yeyote kuhusiana na mauaji hayo. Lakini hali hii huenda ikabadilika hivi karibuni, kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti, anayesema wamepokea habari muhimu kuhusu washukiwa hao.
What I can assure you is that the criminal will not enjoy his freedom for long. That one I can guarantee you. It's for a day or two, 3 days, but we are going to go down with the criminal. That one I can promise. And
Kinoti aliandaa kikao na wanahabari kutetea huduma ya polisi dhidi ya madai kwamba maafisa wa usalama wamekuwa wakikodisha silaha zao kutumiwa katika visa vya uhalifu. Alitoa hakikisho kwamba familia ya Barasa itatendewa haki.
We acknowledge criminals do. That's why you are supposed to be there to assist us so that we can ensure that these harms are completely eliminated from the wrong harms.
Miito kwa serikali kuchukua hatua dhidi ya waliotekeleza mauaji hayo imekuwa ikitolewa, wa hivi punde ukiwa ule wa shirika la UNESCO kupitia mkurugenzi mkuu Audrey Azoulay anayetaka uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo kuharakishwa na hatua mwafaka za kisheria kuchukuliwa.
I don't know which one of these ones is made in Turkey.
Wakati huo huo, Kinoti amewaondolea lawama maafisa wa polisi kufuatia madai kwamba wanakodisha silaha na sare zao kutumiwa katika uhalifu. Kinoti anadai kwamba silaha zilizoonyeshwa na kituo kimoja cha televisheni kwa madai kwamba zilikodishwa kutoka kwa maafisa wa polisi hazikuwa na nambari za usajili za serikali na kwamba ripoti hiyo ilikuwa na nia fiche.
Which commander can dare cover a police officer who gives a criminal a firearm? A pistol which was presented having been given by the police officers, which is there in your presence. In the history of the National Police Service, we have never stocked such a firearm. Myself, for over 28 years service, from the time I was put as a recruit constable, I've never seen such a pistol. I started like a recruit constable to constable to now at the DCI. I've never seen such a pistol as an issue of a police anywhere.
Huku akikiri kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wamekuwa na utovu wa nidhamu, Kinoti alishtumu kituo hicho cha runinga kwa kutozingatia maadili wakati wa kuchapisha ripoti hiyo, na anataka wanahabari waliohusika kuwajibikia hatua hiyo na kuandikisha taarifa kwa polisi.
There was the need to have sought at least a response and verification from the government before hearing it. Instead, the Royal Media Group chose to fraternize with it and base its report entirely on the testimony of self-confessed criminals.
Kinoti anasema bunduki nyingi aina ya AK47 zinatokana na mpaka wa Kenya eneo la kaskazini.